Asante.
Hebu adjust mic yako kama imekaa vibaya, unaona imekaa vizuri.
Okay, sawa.
Unaweza ukaweka tu hapo.
Naona iko sawa tu.
Uko sawa, yaani hapo uko sawa kuongea kwenye mic.
Yeah. Sema inaweza ikashushwa chini kidogo.
Ndio hicho nilichokuwa nakwambia sasa.
Okay.
Umeachwa studio mwenyewe, unatakiwa adjust mic.
Sio mzoefu kidogo. Sio mzoefu. Sijui jinsi ya Kwa hapa.
Hicho hapo. Eh.
Yeah.
Hapo uko sawa.
Hapa nipo sawa.
Karibu.
Asante.
Na majina yako?
Naitwa Gibson Godfrey Male.
Karibu Gibson.
Asante, nashukuru.
Umesikia wapi Galaxy FM?
Ya, nimeisikia kwenye radio wakati nipo Mdawi.
Ambapo unaishi wapi?
Naishi Mdawi.
Mdawi?
Hapa hapa Moshi.
Ah.
Ndio.
Hebu karibu, karibu. Unaweza ku present kipindi gani kwenye Galaxy?
Mimi naweza kupresent kipindi cha Top 20. Ambacho ni kipindi cha Top 20 Music. Nyimbo ambazo zimefanya vizuri, nyimbo 20 zilizofanya vizuri katika wiki.
Karibu.
Twende kazi baba.
Asante.
Naomba tuzisikie hizo ngoma.
Okay. Yo yo, ni aje ni aje, kama kawa kama dawa, it's a new day Monday na upo na your professional presenter, call me J to the yeah, J E yeah, you already know. Hivi ni kitu kipi ambacho huwezi kuishi bila kukifanya? Binafsi mimi siwezi kuishi pasipo kuisikiliza 94.7 Galaxy FM. Alright, alright. Leo niko hapa na count ngoma 20 bora, ngoma 20 zilizofanya vizuri this week. Wewe unadhani ni ngoma zipi zipo katika chati yangu? Chill na mimi mpaka takapotimu majira ya saa 9 alasiri. You already know this is how we roll.
Somee habari. Ni taarifa ya habari. Somee habari.
Umesomea uandishi wa habari?
Hapana.
Ah, kipaji tu.
Yeah, napenda.
Unajua kusoma lakini?
Yeah, anajua kusoma.
Ah.
Yeah.
Ah, basi madam umesema soma hapo hiyo habari. Taarifa hiyo.
Taarifa ya habari.
So samahani, nasoma kuanzia hapa chini au
hata kidogo tu, sisi tunataka kidogo tu.
Okay, sawa. Hii ni habari kwa ufupi kutoka Galaxy FM, na mtangazaji wenu ni mimi J to the yeah, Jaie. Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Emmanuel Tutuba amewataka wamiliki wa hoteli zenye hadhi ya nyota 3 mpaka 5 nchini kuchangamkia fursa ya kupata leseni kutoka katika Benki Kuu ya kuanzisha dirisha la kubadilisha fedha za kigeni katika hoteli zao ili kusaidia nchi kudhibiti soko haramu la ubadilishwaji wa fedha za kigeni. Amesema hayo jijini Dar es Salaam katika kikao na baadhi ya wawakilishi wa hoteli nchini, ambapo ameeleza kuwa utafiti utakaofanywa na BOT umebaini hoteli nyingi hupokea wateja wanaolipa huduma kwa fedha za kigeni na fedha hizo zinabadilishwa bila kufuata mfumo rasmi wa kubadilisha fedha za kigeni. Hata hivyo, gavana ameweka wazi kuwa ili kupata leseni hiyo, hoteli hazihitaji kuwa na mtaji wa kuanzisha maduka rasmi kama ilivyo kwenye maduka ya kawaida ya kubadilisha fedha.
Gibson.
Naam.
Asante.
Asante.
Sasa hii utakaa nayo afuta hii namba itunze, alafu tutawasiliana. Si hapa umetuachia mawasiliano? Tukikuita mara ya pili sasa utatuachia nani? Utatuachia CV na nani leo? Haya, asante.
Karibuni
Usiletee mwingine
Situation is tough. Karibu. Tafu mmoja. Haya, simama nyuma ya mic tu pale. Mbona niko kufanya kazi? Unafanya kazi? Ah. Karibu Sebastian.
Asante.
Ya, nipo hapa nimejiandaa, nilikuwa nimejiandaa kwa kutangaza vipindi viwili. Kipindi cha kwanza ambacho nimekipa jina cha The Trend TZ, lakini kipindi cha pili nilikuwa nimekiita Love Arena. Sasa kwenye kile kipindi cha pili cha Love Arena sikuweza nikiweke kwenye labda kwenye entertainment au kwenye kategori gani.
Flow tu vyote, anza kimoja alafu baadaye.
E bana, mambo vipi? Kama unafungua redio yako saa hii, kipindi 1 in the Trend TZ ambacho kinakujia katika masafa ya 94.7 Galaxy FM ambayo ipo mkoani Kilimanjaro, ama sio? Nikushukuru sana wewe msikilizaji wangu ambao umeweza kutenga sikio lako kuweza kusikiliza Galaxy FM, lakini kipekee katika show hii ya The Trend TZ. Sasa kabla tujaingia break, tulisema kwamba tukirudi tuna story mbili kali ambazo tunaenda kufunga nazo kipindi. Story ya kwanza inatupeleka pale WCB kwa Mr. Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz, ambapo tumeona kama juzi kati hivi ameweza kuachia clip moja hivi ambayo alikuwa anaweza kuongea yeye pamoja na Rick Ross video call, lakini katika video ile tuliona kama Diamond hivi ameweza kuplay song fulani hivi, beat fulani hivi ambayo iliweza kumuingia sana Rick Ross, na baadaye kama tulikuwa tunaona kama Rick Ross ameweza kuflow na ile beat kwa mbali sana. Sasa tunaona katika ukurasa wake Instagram, tunaona kama alivyoenda kupost ile video, watu waliweza kucomment kinoma noma. Sasa leo katika ukurasa wa Instagram wa Nasib Abdul ama Diamond Platnumz ameweza kuandika kitu fulani hivi ambacho kimeweza kuwapa mashabiki wengi mtazamo wa kujua kwamba kuna kitu fulani ambacho kinakuja kutokea. Ameandika kwamba siku sio nyingi tunaweza kutoa ngoma fulani hivi na The Rick Ross, lakini pia tukumbuke wawili hawa mwanzoni waliweza kutoa ngoma ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Waka Waka ambayo iliweza kutrend sana Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. So tuendelee sana kusubiri kitu kizuri.
Okay, nani Sebastian, tupe program nyingine.
Yes.
Hiyo.
Program nyingine
Hiyo ambayo umeiandaa. Kwa dakika moja tu.
ambayo nimeiandaa dakika moja.
Dakika moja.
Sawa. Nikushukuru sana wewe msikilizaji wangu wa Galaxy FM ambaye umeweza kutenga muda wako kwa wakati huu kusikiliza Love Arena ambayo inakujia kila siku ya Jumatatu hadi siku ile ya Jumatano hapa hapa Galaxy FM. Muda ni kuanzia saa 5 usiku hadi saa 7 usiku. Sasa leo nitaenda kuwapa kitu fulani hivi ambacho tunaenda kuzungumzia kwamba mapenzi yana nguvu na mapenzi yanaweza kubadilisha kitu chochote kile. Tunakuja kwa dada yetu mmoja ambaye alikuwa anaishi katika nyumba ya kitajiri na maisha yao yalikuwa ni ya kitajiri sana, lakini aliweza kufall in love au aliweza kushuka pendoni kwa kijana ambaye alikuwa hana pesa zozote zile. Lakini kwa mwaka wa tatu wa masomo, kwa sababu wote walikuwa wakisoma bana, John aliweza kumpatia Joy mimba, na baada ya pale ndio.
Sebastian, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Tuna mawasiliano yako.
Ndio.
Tutakupigia au tutakutumia ujumbe mfupi.
Nashukuru sana.
Endelea kuomba kama utapita kwenye mchujo wa kwanza.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante sana, bariki.
Yeah. Cha usiku.
Ana vibe.
Mchana na
Labda usiku. Mchana anatukaripia sana.
anatukaripia, anatugombeza.
Hatuna info. Yaani unajua shida hizi show za mchana zinataka information. Watu wanawaza zaidi kwenye kuswag kuliko info.
Anatugombeza. Ananigombeza. Nyie.
Oh, I say.
Mzee, karibu.
Salamu bwana. Unaitwa nani?
DJ Meras.
Ah, kumbe virus.
Ndo umemleta?
Naam.
Ndo umemleta?
Ah, nimeingia.
Ah.
Nimekuja kumwangalia hapo kiongozi.
Karibu.
Mambo vipi?
Safi kwema.
Kama kawa uko sawa?
Niko sawa kabisa. Mambo yanaendaje?
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Beatrice Olomi, natokea Moshi, maeneo ya KCMC.
KCMC.
Ya,
Umesomea uandishi wa habari ama ni una kipaji?
hapana sijasomea bali nina kipaji.
Umesoma mpaka level gani ya elimu?
Level gani ya elimu?
Nimesoma mpaka degree.
Ah, tuna degree holder hapa.
Yeah, yeah.
Na degree ya
Bachelor of Arts in Project Planning and Management.
project branding. Ehe, Beatrice tuambie.
Unaweza kufanya nini sasa Beatrice?
Mimi ni sports lady, nafanya uchambuzi wa michezo.
Michezo.
Yeah, yeah.
Michezo.
Bado tumepata sports lady rafiki yangu.
Haya, karibu.
Karibu tukusikie mama.
Asante. Kwa upande wa michezo kwa sasa hivi kuna taarifa mbalimbali zinavuma, tukianzia na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Juzi wametoka kupoteza goli 1-0 dhidi ya timu ya Bulgaria, mchezo uliofanyika huko Olympics. Leo kwenye majira ya saa 10 Taifa Stars watashuka kucheza na timu ya Bulgaria, ambako hapa tunaweza kuona timu ya taifa Tanzania wanakwenda kulipiza kisasi. Wana hasira sana kutokana na kipigo walichokipokea juzi, kwa hiyo wanakwenda kufuta machozi. Tukiona kocha wa Taifa Stars Hemed Morocco pamoja na mchezaji wa timu hiyo ya Taifa Stars Faisal Salum wameweza kuongea kuhusiana na mchezo huo, wamejiandaa vipi na nini wataenda kukifanya ili kuweza kupata matokeo. Pili, naweza kuongelea pia kuna sakata la CAF, michezo ya CAF barani Afrika, ambapo kwa upande wa Tanzania klabu mbili zinahusika, ambapo ni Yanga pamoja na Simba Sports Club.
Sasa wewe ni mchambuzi au ni mtangazaji? Wewe ni mchambuzi.
Mchambuzi ya
Ah, kwa unachambua burudani hiyo ya michezo.
michezo ya.
Unaweza kusoma taarifa habari, nikupa habari nikwambie hebu nisomee habari ya usiku leo na kupeleka hewani.
Taarifa habari.
Leo usiku. Nimeshakuandalia.
Okay.
Iko hapa. Usiku unapanda nayo leo. Soma tu hiyo ya kwanza hiyo.
Okay. Ndugu wasikilizaji wa Galaxy FM frequency ya 94.7 iliyopo Moshi mkoani Kilimanjaro, jengo la Kahawa, floor namba 4. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha habari kwa ufupi jioni ya leo. Ninayekuletea matangazo haya ni mimi mtangazaji wako Beatrice Olomi. Habari kwa ufupi. Mtangazaji ikisomwa nami Beatrice Faustine Olomi. Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Emmanuel Tutuba amewataka wamiliki wa hoteli zenye hadhi ya nyota 3 mpaka 5 nchini kuchangamkia fursa ya kupata leseni kutoka Benki Kuu ya kuanzisha dirisha la kubadilisha fedha za kigeni katika hoteli zao ili kusaidia nchi kudhibiti soko haramu la ubadilishwaji wa fedha za kigeni.
Asante sana. Nani tena Beatrice? Eh?
Beatrice.
Ndio.
Asante sana Beatrice. Yaani umetisha, yaani wewe ni mchambuzi wa michezo. Oh. Na wewe ni zaidi.
Beatrice bana, za hapo utapiga zile za kina Kishamba pale.
Wewe ni Yanga au Simba?
Mimi ni Yanga Sports Club.
Mm. Wewe ni Yanga. Sasa ikitokea Yanga wamefungwa inakuwaje?
Ukiwa kwenye upande wa uchambuzi, ushabiki unauweka pembeni, lazima ubalance pande zote.
Mm. Ah, sawa kabisa.
Yeah.
Tunakushukuru sana, tuna mawasiliano yako, basi tutaendelea kufanya dua. Kama umepita kwenye mchujo, basi tutakutafuta, ila hiyo namba uhifadhi.
Asante. Sawa, nashukuru.
Ah.
Haya.
Haya.
Okay.
Kwenye planning, huyu afanye tu planning,
Bado tumekutana na vingi leo hapa. Ah, tumekutana na vingi sana.
fanye
Watu wana vipaji.
kwenye planning.
Ndio dada yetu mpendwa kabisa katika jina la Bwana. Karibu hapa.
Karibu. Karibu, leta fomu moja.
Urefu wako unafika hapa?
Leta hiyo fomu ya juu. Ehe. Haya, simama pale mwenye amesimama huyo.
Njoo hapa ambao hapa. Hapa.
Hiyo haina shida hata chapo, sawa.
Kama hapa hivi. Karibu.
Asante.
Hapo uko sawa?
Niko sawa.
Napenda wanawake. Na wewe ni
Hapo mic ilipo uko sawa au ishushwe ipandishwe?
Iko juu kidogo.
Ishushwe.
tuishushe tupandishe.
Tuishushe kidogo.
Tuishushe kidogo.
Eh.
Wewe Mpogoro?
Akati tunashusha mic.
Hapana.
Kabila gani?
Wewe ni Mpare?
Pare. Ah.
Pale wachome au wavudee, eh?
Wapare mna tabia gani? Hapo hapo.
Mimi mchome lakini sio wachome.
Umesomea uandishi wa habari?
Wote wachome wala sio wavudee.
Ndio.
Ah, umesoma chuo gani?
Arusha East Africa.
Ah, 25. Ushapata mshindi. Unaweza kufanya kipindi gani wewe?
Nafanya sports.
Ah, yani leo. Hebu tuenzetu tuwe hapo.
Hatari.
Tupe.
Karibu.
Aha, nianze. Okay.
Ya, mambo vipi msikilizaji wa Galaxy FM Radio 94.7? Karibu sana kwenye Galaxy Sports siku ya leo, siku ya Jumatatu tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2023. Yako mengi ya kimichezo ambayo yamejitokeza kwa wiki hii, lakini pia wiki iliyopita tunakwenda kuyajadili hapa kwa siku ya leo. Kubwa zaidi ni michezo ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba na Yanga. Tunafahamu kwamba siku ya Ijumaa Simba wanakwenda kukutana na
Kunywa maji kidogo mama, kunywa maji kidogo. Kunywa maji kidogo, sitaki tena hiyo telefoni. Kunywa maji kidogo. Alafu unakuja kunitumia. Ukitoa sports unaanza kufanya nini?
Nikitoa sports.
Kunywa maji. Kunywa maji. Nasikia show, umesikia intro hilo? Nasikiza intro anavyonitambulishia, anapoelekea na enjoy, yani nasikia kipindi cha michezo.
Ukitoa michezo.
Niendelee kwenda au ni
Wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe tu.
Wewe tu.
hatari? Asante.
Haya, tukuwekee hapa tukuhifadhie.
Au natetemeka.
Ah, wala hujatetemeka.
Haujatetemeka. Wewe tunakupa vibe hata wewe.
Hebu tusomee hii hapa kwanza.
Tunataka uwe na confidence ya kuua.
Hiyo ni taarifa ya habari.
Sijui nini, hebu angalia.
Ah, huyu sports ready kabisa huyu. Safi kabisa. Ah, se. Nimependa sana. Ah, hamna hata muda, nafsi yangu mimi naona nitaitesa nikikaa kimya.
Nyie mjamtafutia leo mtu hata mmoja, mko mnamwamiko hapa
Sitaki mateso.
Kwa hiyo nisome tu
hajapata candidate hata mmoja.
Wewe soma hiyo hiyo story moja tu.
ilivyoandikwa.
Story moja tu.
Nisome story moja.
Na wewe ni reporter mzuri, soma story.
Sioni intro hapa ndo na niache na intro.
Acha na intro, wewe soma tu story.
Nisome tu niingie kwenye story moja kwa moja.
Bas, intro achana nayo.
We.
Ah. Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Emmanuel Tutuba amewataka wamiliki wa hoteli zenye hadhi ya nyota 5 mpaka nyota 5 nchini kuchangamkia fursa ya kupata leseni kutoka Benki Kuu ya kuanzisha dirisha la kubadili fedha.
Inatosha. Naomba niletee karatasi yako.
Karatasi letu.
Asante kwa kushiriki.
Ah, madam ongea kitu.
Sasa ile namba yake iko wapi?
Karatasi lake ni hili.
Wewe namba yako uliopewa iko wapi ya kwanza?
Namba yako
Na hiyo baki nayo.
Sasa tunza hiyo namba yako.
066.
Alafu sisi
Sema unaitwa nani wewe? Tutunze. Unaitwa nani?
Ukaua sana wewe.
ukija sasa mkunya mchujo wa
Watu
Mimi naitwa
pili.
host kuja kujifunza.
Agnes.
Unaitwa?
Agnes
Agnes.
Anaweza kuhost.
Una miaka mingapi wewe?
Ana host kabisa.
26.
Una watoto wangapi?
Wawili.
Hongera.
Asante.
Hata tutakupigia Agnes, si ndio?
Yaani nenda tu nyumbani kapumzike.
Sawa.
Ukipigiwa uje na namba yako lakini, si ndio?
Sawa. Asante.
Haya.
Ukifika mara ya pili uje vizuri zaidi ya leo.
Sawa.
Haya.
Asante.
Haya.
Umewahi kufanya kazi kwenye redio nyingine yoyote? Wapi?
Wapi?
Kicheko.
Boma FM na Kicheko. Ah, sawa.
Safi. Haya. Haya.
Tuitie mwingine hapa.
Huyu ni ripota wa Kicheko. Hata sasa hivi ni report.
Sasa wapewe michongo ya ripoti tu, ukipata fursa kama hivyo na kujitafuta.
Yeah. Yeah, namfahamu. I know that guy.
Mkali.
Karibu.
Karibu.
Mkali.
Asante.
Namba baki nayo, utachukua tu hiyo. Karibu, sogelea mic. Kwa majina?
Kwa majina naitwa Angel Mushi. Ni na kipaji cha kutangaza community education.
Kipindi cha jamii.
Ndio.
Galaxy umeisikia wapi?
Ni kwenye redio huwa naisikiliza na pia kwenye mtandao wa kijamii.
Mtandao wa kijamii.
Ndio.
Unafanya kazi yoyote?
Hapana.
Sasa hivi unafanya kazi gani? Biashara.
Nafuga kuku.
Unafuga kuku ni kazi pia nayo eti? Si ni mradi mkono uingie kinywani, si ndio?
Ndio.
Umemaliza shule lini?
Form 4 au
Yoyote, umeishia level gani ya elimu?
chuo.
Chuo, umemaliza chuo mwaka gani?
Mwaka jana education.
Mwaka jana. Education. Chuo gani?
Moshi Teachers.
Moshi Teachers. Lakini unataka kuwa presenter, si ndio?
Nataka kuwa mtangazaji.
Unapenda hicho kitu.
Ndio.
Haya, karibu tupresentie kipindi chako.
Asante wapendwa wasikilizaji wetu wa Radio Galaxy FM 94.7. Leo ni siku nyingine tena tupo kwenye kipindi chetu kingine ambacho ni Kibarazani. Kwa siku ya leo tupo na mgeni wetu kutoka ustawi wa jamii, tutamfahamu hapo baadaye, lakini pia mada yetu kubwa leo ni unyanyasaji wa kijinsia ambao unasababisha mauaji tofauti tofauti kama tunavyosikia kwenye taarifa za habari, mume anamuua mwanamke anamfukia uvunguni. Vyote hivyo vinatokana na ule wivu unaotokea katika jamii zetu. Hivyo leo tupo na mtu ambaye atatupa elimu ili tuweze kuepuka hayo mambo.
Tupate burudani fupi, alafu tukija tutamkaribisha mgeni wetu.
Sasa Angela, kwenye mziki unapendelea mziki gani? Wote taarabu, unapenda bongo flava, unapenda R&B. Kuna mziki ambao unaupendelea?
Yeah, Bongo Flava.
Upi? Unaijua kweli kweli?
Ndio.
Tukikwambia labda utupresentie kipindi kingine cha tofauti, utakiweza?
Ndio.
Kama kipi? Chagua kipindi kingine.
Cha watoto, vyote naweza isipokuwa tu cha sports.
Sports tu ndo huwezi. Taarifa habari unaweza?
Ndio.
Unajua kusoma taarifa habari?
Kabisa.
Hebu tusomee.
Habarini za mchana wasikilizaji wetu wapendwa, hivi sasa ni saa 7 kamili, ni habari za saa. Upo nami mtangazaji wako Angel Mushi, na sasa ni habari kwa ufupi. Hata hivyo, gavana ameweka wazi kuwa ili kupata leseni hiyo, hoteli hazihitaji kuwa na mtaji wa kuanzisha maduka rasmi kama ilivyo kwenye maduka ya kawaida ya kubadilisha fedha za kigeni, huku akisisitiza kuwa hoteli zina jukumu la kutoa huduma za shilingi ya Tanzania. Asanteni, ni mwisho wa habari kwa ufupi. Tukutane tena saa 10 kamili. Ulikuwa nami mtangazaji wako Angel Mushi.
Asante Angel.
Umewahi kufanya taarabu?
Hapana.
Unafahamu muziki wowote au wimbo wowote wa taarabu?
Hapana.
Hapana. Haya. Haya, asante, tumepata mawasiliano yako, tutakupigia.
Haya, asante. Yaani hawezi kuwa main presenter, anaweza kuwa sub.
Kwa anaweza kuwa
Sub. Lakini sio main. Mbona hapana
Karibu.
Karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Gilbert Mkama.
Mkama.
Gilbert Mkama.
Gilbert, wewe mgeni wapi? Mwenyeji wapi?
Kabila au ni kuishi?
Kabila.
Kabila mimi ni Mjita, mtu wa Musoma.
Okay. Karibu Gilbert.
Asante sana.
Tueleze.
Nimekuja kufanya interview Galaxy FM.
Kwa kipindi gani?
Entertainment.
Unaweza kufanya entertainment?
Nafanya entertainment.
Hebu karibu tukusikie.
Bwana, leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe 25. Mimi naitwa Gilbert Mkama. Hii ni 94.7 unasikika live kupitia hapa hapa Moshi Kilimanjaro. Sasa nikwambie tu kitu kimoja bwana, Tigo boresha maisha yako kwa kutuma neno jikoki kwenda 15678. Sasa hivi tunaanza risala kwanza 7 kamili mpaka 10 kamili, ambapo tayari show yetu itakuwa tayari imeishia hapo. Baadaye nitakuwa na interview na msanii ambaye anajulikana kama jina la Harmonize kuhusiana na issue za Poshi kugombana kwao. Kwa hiyo baadaye nitampigia simu hapa hapa kupitia 94.7 Galaxy FM. Tuzetu DJ anaitwa DJ Claxi mpaka 10 kamili za jioni. Enjoy.
Zaidi ya entertainment unaweza kufanya kipindi kingine tofauti?
Vya asubuhi nafanyaga vile kama vile anavyofanyaga kwanza, sio vile vya asubuhi sana.
Umewahi kufanya kazi kwenye redio?
Radio. Nishawahi kufanyaga lakini ilikuwa ni muda mrefu kidogo.
Ilikuwa radio gani na ilikuwa mwaka gani?
Nilipotoka chuo tu nilikuwa Moshi FM.
Moshi FM?
Yeah.
Ah, umewahi kufanya Moshi FM?
Nilifanya Moshi FM pale.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2000 na ngapi?
Kwa nini ukaacha sasa game?
Nilienda kusoma.
Ah, unaenda kusoma.
Nilienda kuongeza elimu.
Ah, ulisomea nini?
Na advanced diploma ya journalism.
Ya journalism. Mwaka gani ilikuwa hiyo?
Mimi nimemaliza 2010.
Hiyo advance umemaliza lini?
Wapi?
Hiyo advance ulienda kuongeza mwaka gani?
2014 mpaka naangalia vyeti kidogo, maana ilikuwa ni muda mrefu kidogo sasa.
Sasa unajishughulisha na nini?
Sasa hivi mimi ni mjasiriamali tu.
Kwa unataka kurudi kwenye game? Unataka kurudi kwenye game sasa?
Nataka nirudi kwenye game.
Ah, okay.
Yeah. Live show. Road show. Mimi nafanyaga tu hizi jingo za kwenye bar. Hiyo wananiita tu kwenye bar kwa entertainment za bar hivi. Naona ipo kwenye bar. Wananiitaga.
Tunaomba fomu moja hapo kaka. Tumekusikia na tunashukuru sana. Kwa hiyo tuna mawasiliano yako, basi tutaona jinsi ya kukutafuta. Ukipita kwenye mchujo basi tutakutafuta. Haya.
Mwingine?
Karibu.
Asante.
Karibu, sogelea mic. Fomu moja hapo.
Sawa.
Fomu yako.
Tupe kipaji.
Pulkeria. Pulkeria.
Ndio.
Oh, Pulkeria.
Pulkeria.
Pulkeria John.
Yes.
Karibu Pulkeria John.
Asante.
Onyesha kipaji chako.
Asante. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Galaxy FM. Msomaji wako ni mimi Pulkeria John. Mamia ya vijana kutoka mkoani Kilimanjaro wamejitokeza kuonyesha vipaji vyao katika michuano ya kumsaka mtangazaji bora na mwenye kipaji yaliyoandaliwa na Radio Galaxy FM iliyopo wilayani Moshi mjini mkoani humo. Wakizungumza, baadhi ya vijana hao wameeleza kuwa michuano hiyo ni jukwaa la kuwafanya kuwa watangazaji bora na kuweza kuwafanya waendelee vizuri kama isemavyo kauli mbiu ya redio hiyo. Naye meneja wa Galaxy FM Bwana Bahati Mustafa amewataka vijana hao kujiamini wakati wa uwasilishaji wa vipaji vyao, kwani itawasaidia kuweza kufanikiwa.
Zaidi ya taarifa ya habari, unaweza kipindi gani kingine?
Naweza kufanya vipindi vya kijamii, serious program.
Kama kipi?
Naweza kufanya labda naweza kuwaonyesha tu. Fungua kipindi.
Oh, okay, fanya.
Sawa. Natumaini uko poa popote pale unapotusikiliza, msikilizaji wetu wa nguvu kabisa wa 94.7 Galaxy FM. Karibu sana katika kipindi cha Jicho la Jamii. Kipindi hichi kinaruka kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa hapa hapa ndani ya 94.7 Galaxy FM, ambapo kipindi hichi kina kuangazia mambo mbalimbali ya kijamii, na kwa siku ya leo utakuwa na mimi mtangazaji wako Pulkeria John, na kutakuwa na mada itakayohusika hapa ndani. Mada ya leo tutaweza kuzungumzia kuhusiana na masuala mazima ya mazingira. Kutokana na hali ya hewa ya sasa hivi kuna mvua nyingi sana. Sasa tumekuja hapa na mtaalamu hapa studioni ambao ataweza kukueleza vyema kabisa ni vitu gani ambavyo
Tumesikia hiyo wasilisho lako la hiyo serious program.
Yes.
Ya, na tumesikia pia habari uliosoma. Habari umeandaa mwenyewe?
Ndio, nimeandaa mwenyewe. Hapa Hapa ndani.
Umeandaa lini?
Hapa hapa.
Umeandaa leo. Umekuwa reporter?
Be?
Umewahi kufanya kazi kama reporter?
Ya, nimeshawahi kutafuta kufanya kazi ya Kuandaa habari, kuripoti na kusoma.
kutafuta habari. Radio gani?
Nimekuwa nikifanya mazoezi pale Moshi FM.
Haya, asante. Basi tuna mawasiliano yako, ukipita kwenye mchujo tutakutafuta.
Asante sana.
Mwingine?
Yule mdada mwingine alikuwa
Yule mchogo. Alikuwa anaitwa nani? Musa Bonga.
Karibu.
Asante.
Sports.
Karibu, karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Josephina Jonathan Kasharu.
Naomba fomu moja. Josephina, unatokea wapi?
Natokea
Mnazi. Wewe ni mwenyeji wa Moshi?
Eh.
Umeshawahi kufanya kazi kwenye media?
Ndiyo, nishawahi kufanya.
Wapi?
Lakini sio hapa Moshi, ni Morogoro nishawahi kufanya kazi.
Ilikuwa inaitwaje?
Radio Koa.
Radio Koa kwa miaka mingapi?
Kwa mwaka mmoja.
Ikawaje?
Niliacha tu, kulikuwa na changamoto tu.
Kwa kuna changamoto eti?
Eh.
Kwa hiyo Moshi unajishughulisha na nini?
Moshi nimekuja sasa hivi najishughulisha tu na biashara zangu ndogo ndogo za ujasiriamali.
Kwa hiyo kwenye kusikiliza redio ukasikia kuhusu Galaxy.
Eh.
Haya, unaweza kupresent kipindi gani?
Vipindi nilivyokuwa na present kule ni vya kijamii. Cha wanawake, watoto kama hivyo.
Zaidi ya hicho? Au hivyo ndo unavyoviweza?
Yaani hivyo ndo ninavyoviweza, nikipresent naona niko vizuri zaidi.
Haya, karibu tupresentie.
Huhari gani msikilizaji, karibu kwenye kipindi cha Mwanamke Hodari kinachokuja kila siku ya Jumamosi kuanzia 9 kamili mpaka 10 kamili ya jioni. Unakuwa nami msikilizaji, mtangazaji wako hapa Josephine Kasharu. Redio unayosikiliza sasa hivi ni 94.7 Galaxy FM. Hapa katika kipindi cha Mwanamke Hodari tunakuwa tunazungumzia vitu mbalimbali. Tunakuwa na mada ambayo tunazungumzia hapa, pia tunakuwa na mgeni ambaye tunashirikiana naye katika kuchangia hiyo mada. Pia msikilizaji wangu, hatuja kuacha, tupo na wewe, unaweza kutuma ujumbe mfupi na ukashiriki nasi hapa studio. Tupate break fupi, tutakaporudi nitakwambia ni mgeni gani ambaye tuko naye siku hii ya leo. Mgeni ambaye tuko naye siku hii ya leo, msikilizaji wangu, baada ya break fupi.
Josephina, tunashukuru kwa hiyo wasilisho.
Be. Asante.
Unaweza kusoma habari?
Naweza.
Unaweza.
Njoo tusomee. Tusomee hii paragrafu ya kwanza hii.
Habari, natumaini huu mzima wa afya. Karibu katika taarifa ya habari inayosomwa hapa Galaxy FM 94.7. Msomaji wako ni mimi Josephine Kashahara. Tunaanza na habari za hapa Kilimanjaro. Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Emmanuel Tutuba amewataka wamiliki wa hoteli zenye hadhi ya nyota 3 mpaka 5 nchini kuchangamkia fursa ya kupata leseni kutokana na Benki Kuu ya kuanzisha dirisha la kubadilisha fedha za kigeni katika hoteli zao ili kusaidia nchi kudhibiti soko haramu la ubadilishwaji wa fedha za kigeni.
Asante, tunashukuru.
Haya, asante.
Yaani hata wasi. Yaani sio ndo. Ni sasa ule unasema anakuwa nani, anakuwa Sabule Angel. Angel bado, yani Angel anakosa hana punch. Yeye kwenye utangazaji. Umeona naye huyu mwingine anaitwa nani huyu Agnes. Unasikia punch yake? Yes. Yaani ile punch ya
Nini watu hawana hicho kitu?
Hawa tunao reserve huku wengi kwa sababu kutafuta habari mtaani. Kwa hiyo kama nikimlipa, tunamlipa kulingana na story. Story akituma story ikiwa nzuri na
Karibu.
Asante.
Elisante Umbela.
Ndio.
Karibu.
Asante. Hapo. Yeah, sawa.
Karibu.
Asante. Msikilizaji wa Galaxy FM 94.7 kutoka hapa jengo la Kahawa House karibu na roundabout ya saa. Sasa ni muda wako wa kusikiliza kipindi cha lugha. Katika hichi kipindi cha lugha bwana, leo nataka nikufundishe jinsi ya kuzuia utata katika lugha. Na mimi hapa ni daktari wa lugha, mtaalamu wa lugha ya Kiswahili bwana. Hapa Galaxy FM niko hapa kutibu yale changamoto ndogo ndogo za lugha. Na leo katika lugha napenda nizungumzie kuhusiana na utata katika lugha. Unajua bwana, suala la utata katika lugha limekuwa likisababisha watu kugombana, watu kupata hali ya sintofahamu na hali ya kutokuelewana. Cha kwanza tutakiwa tuanze kujua nini.
Asante.
Naam.
Wewe ni mwalimu wa lugha, Mtaalamu wa lugha ya Kiswahili.
Mtaalamu wa lugha ya Kiswahili.
Wewe sio mtangazaji. Kwa hiyo kwa kipaji ambacho unataka kutuonyesha au talent ambayo unataka kutuonyesha ni utaalikwa studioni kama mtaalamu wa lugha.
Ndio. Sawa.
Si ndio eh?
Ndio kweli.
Ya, kwa sababu umesoma Kiswahili na linguistics, ndio eh?
Ndio.
Kwa hiyo pia ni mzuri sana kwenye Kiingereza.
Ndio.
Si ndio eh?
Ndio.
Ya, kwa hiyo tungeweza kusema kama tunakupa nafasi ya pili ni kukualika wewe studio kama mtaalamu ili utuondolee zile lugha tata.
Ndio. Ni kweli.
Watu hawa wameweza kufariki.
Ndio kweli.
Au ni mtu huyu ameweza kufariki.
Ndio.
Au mtu huyu amefariki.
Ndio.
Kuna lugha tata hapo eh?
Ndio, kuna lugha tata.
Hem, tuambie lugha tata ni ipi?
Lugha tata
Hapo kwenye hii niliyokuambia.
Kwenye mtu alofariki.
Mtu huyu ameweza kufariki.
Mtu Alifariki.
huyu amefariki. Mtu huyu alifariki.
Ndio.
Sio aliweza kufariki.
Hapana.
Hajaweza kufariki.
Alifariki.
Alifariki.
Ndio.
Tunakushukuru sana Elisante.
Ndio.
Mimi nimeona CV yako.
Ndio.
Na kama Galaxy tukitaka kukutumia wewe tutakutumia kama mtaalamu.
Ndio, nitashukuru.
Kwa hiyo hicho ndicho kipaji chako.
Asante.
Si ndio eh?
Ndio.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Asante kaka.
Hii kaa naye.
Kaa naye.
Hapo unaruhusiwa kuondoka.
Kabisa, Tuna namba yako ya simu hapa. Kwenye media. Yeah, sure.
Karibu.
Karibu. Karibu. Haya, chap chap tupe wasilisho lako dakika moja tu.
Asante. Basi mimi nimekuja hapa nina kipaji cha utangazaji wa habari. Niko kwenye kitengo cha habari.
Haya, kama kitengo cha habari madam.
Habari kwa ufupi. Sorry.
Uliza tu.
Tunaanzia
Anza kwenye soma tu habari yenyewe.
Anza hiyo paragraph yenyewe.
Hapa Gavana.
Habari yenyewe.
Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Emmanuel Tubuta anawataka wamiliki wa hoteli zote zenye hadhi ya nyota 3 mpaka 5 nchini kuchangamkia fursa ya kupata leseni kutoka Benki Kuu ya kuanzisha dirisha la kubadilisha fedha za kigeni katika hoteli zao ili kusaidia nchi kudhibiti soko haramu la ubadilishwaji wa fedha za kigeni. Ameyasema hayo jijini Dar es Salaam katika kikao cha baadhi ya wawakilishi wa hoteli.
Robert.
Naam.
Tofauti na habari unaweza kufanya kipindi gani kingine?
Inaweza entertainment.
Entertainment.
Yes.
Hem tu entertain sasa.
Entertainment na napenda kutumia kwenye nani?
Vyovyote tu. Vyovyote unavyofikiri unaweza kufanya. Dakika moja.
Okay, asante.
Dakika moja.
Basi hii ni 94.7 Galaxy FM na kipindi chetu pendwa basi ni kipindi cha muziki. Tunapenda basi kualika wasikilizaji wote popote pale mlipo mnaposikia sauti hii kuweza kuongeza sauti ya redio yako. Pia basi utatuma ujumbe mfupi.
Sawa, asante. Tumekusikia na tumeshapata mawasiliano yako. Kama utapita kwenye nafasi hii kuja kwenye nafasi ya pili, basi tutakutana huko. Haya. Karibu. Haya, karibu.
Karibu Michael. Simama nyuma ya mic.
Asante.
Aha, tuonyeshe kipaji.
Kwa jina naitwa Mikaeli Richard.
Unatuonyesha kipaji kwenye upande gani?
Kipaji changu nakifahamu toka zamani.
Kwenye upande gani? Kipaji gani?
Kipaji changu mi ni kutangaza mida ya entertainment, kuongelea mambo ya
Haya, karibu. Karibu tutangazie.
Dakika moja tu.
Haya. Ndugu wasikilizaji wa 94 Galaxy FM, nawakaribisha kwenye hiki kipindi msikilize. Huu ni muda wa
Michael, tunakushukuru sana, tumekusikia. Ukipita kwenye mchujo huu kwenda kwenye mchujo mwingine tutakupigia simu. Haya. Hiyo baki nayo, itunze.
Karibu. Hii moja tu ya chini. Karibu Pendo Mole. Karibu, simama nyuma ya mic. Mama vizuri. Tuangalie sisi. Hebu ongea tukusikie.
Galaxy.
Shusha mic kidogo. Fungua hicho cha. Hata hiyo ni ya. Hebu ongea tena.
Galaxy.
Hiyo ndo sauti yako?
Galaxy.
Twende kazi.
Hii ni taarifa ya habari kutoka Galaxy FM. Mtangazaji wako ni mimi Upendo Peter. Tutaanza na habari za kitaifa. Lindi. Serikali imehamasisha jamii kuwalea watoto katika maadili ili
jamii yenye maadili kwa kizazi kijacho.
Hem, tusome hii hapa. Hii ni sawa.
Hiyo habari umeiandika wapi? Ni ya kwako tu hiyo. Ase.
Nianze na hii gavana.
Gavana eh.
Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba amewataka wamiliki wa hoteli zenye hadhi ya nyota 3 mpaka 5 nchini kuchangamkia fursa ya kupata leseni kutoka Benki Kuu ya kuanzia dirisha.
Sawa. Pendo. Kipindi gani kingine unaweza kufanya tofauti na habari?
Kipindi cha zile kuhoji watu yani masuala ya kijamii.
Kuhoji watu.
Masuala ya kijamii.
Reporting. Kuripoti habari ni
Yani sasa naweza nikaa najua kwa mfumo mwingine kwamba naripoti kwamba labda nimeenda kuhoji watu au
Hem, nihoji mimi sasa. Mimi ndo niko mtaani. Dakika moja tu. Nihoji.
Karibu katika kipindi chetu cha leo. Tungependa uanze kujitambulisha majina yako ili wadau wetu wakusikie.
Sawa. Mimi ni msikilizaji wa Galaxy.
Umeanza kuisikiliza Galaxy toka lini?
Miaka mingi kama 10 hivi imepita.
Umefaidika nini toka umeanza kuisikiliza Galaxy FM?
Mziki.
Ndio kipindi unachokipenda?
Basi.
Ni mtangazaji gani Galaxy unampenda?
Wote.
Ni mtangazaji gani anatangaza kipindi cha mziki Galaxy?
Bwa mdogo fulani hivi, sijajua jina lake.
Wewe unaiona wapi Galaxy kama msikilizaji wetu pendwa? Wewe unaiona baada ya miaka 10 Galaxy watakuwa wapi?
Sijai kuiona.
Haya, asante.
Haya. Tunakushukuru Pendo.
Asante.
Haya.
Nenda na hii namba.
Kama utapita kwenye mchujo basi tutakupigia simu, sawa? Haya.
Haya, bidi atuambie kwani hajaiona Galaxy. Karibu.
Tunasimama.
Wewe simama tu nyuma ya mic. Karibu.
Asante. Naitwa Aisha Yanga.
Nani?
Aisha Yanga.
Aisha Yanga. Naomba fomu moja. Aisha, wewe ni wa wapi? Shaba. Karibu Aisha. Simama pale pale nyuma ya nani. Umeifahamu vipi Galaxy Aisha, tuambie.
Nimeifahamu kupitia radio.
Unasikiliza redio?
Yeah, ni msikilizaji wa redio.
Kabisa. Wewe ni msikilizaji mzuri wa redio ya Galaxy. Hebu tuambie kipindi gani utaweza kutupresentia.
Yeah. Kipindi ninacho kirepresent leo ni kipindi cha taarabu.
Karibu Bi Aisha. Aisha. Karibu Aisha.
Mujarab kabisa, karibu katika kipindi chetu cha taarabu. Leo tutawapatia yaliyopo mengi. Leo tutajifunza juu ya mazingira. Unaambiwa mwanamke mazingira bibi, mwanamke mazingira, mwanamke kujisafisha, mwanamke kukaa katika mkao ambao umetaradadi kabisa. Mwanamke hutakiwi kuwa mchafu mchafu. Mwanamke mazingira bibi, unaambiwa mwanamke mazingira bibi. Na we mwanaume, hebu mfundishe mkeo jinsi ya kutandika hata kitanda, awe anarekebisha kitanda, awe anarekebisha mazingira ya nyumbani kwako. Sio anakutandikia kila siku shuka moja, shuka la mauaua mwenyewe umekuwa nyuki wewe. Umekuwa
Aha, haya Aisha.
Yeah.
Aha. Tofauti na wasilisho lako unaweza kufanya nini kingine?
Naweza pia kusoma habari.
Aha.
Yeah.
Hem, tusomee habari.
Soma hii hapa, kuanzia hapa Umoja wa Mataifa.
Umoja wa Mataifa umeanza kuondoa wafanyakazi wake wasio na majukumu muhimu nchini Haiti kutokana na kuongezeka kwa ghasia na ukosefu wa usalama katika taifa hilo. La
Sawa. Leta tu karatasi yetu. Asante. Nakusikia.
Aisha, tunakushukuru.
Okay, thank you.
Umesoma uandishi wa habari?
Sijasomea.
Umemaliza form 4 tu?
Nilishawahi kufanya Kile FM kujaribu.
Kama mtangazaji?
Yeah.
Na umetangaza kwa muda gani?
Pale tumekaa kama mwezi mmoja.
Kwa nini ukaondoka?
Nilisafiri.
Ulisafiri. Haya, asante. Kama utapita kwenye mchujo basi tutakupigia simu. Sawa eh?
Sawa, asanteni.
Haya.
Na.
Ila sijapenda. Sijapenda maneno kama ya nyuki.
Jamani, asanteni.
Haya. Karibu.
Asante sana. Heshima yenu.
Salama. Pei tu hii baki nayo.
Hii baki nayo. Hii hapa baki nayo.
Ah, okay.
Karibu Eli Msigwa.
Asante sana.
Wewe ni mgeni wa Moshi?
Mimi ni mwenyeji wa Moshi hapa hapa.
Hapa hapa.
Ndio.
Umejuaje Galaxy?
Galaxy FM niliambiwa na rafiki yangu na pia nikapita kwenye peji zenu Yeah.
za Instagram. Okay. Umeshawahi kuwa mtangazaji?
Nimewahi kuwa mtangazaji sio kwenye redio, kwenye online platform, kwenye peji ya Kilimanjaro Universities huwa ni host kwenye ile page.
Host wa ile page. Okay. Kwa hiyo unaweza kutupresentia kipindi gani?
Cha entertainment.
Entertainment eh?
Yes.
Haya, karibu.
Okay. Nita present kipindi cha entertainment cha mchana.
Okay, sawa, karibu.
Una dakika moja tu.
Okay.
Okay.
Hii ni Galaxy FM na tunaruka kwa masafa ya 94.7 all the way from Moshi, Kilimanjaro, Tanzania. Lakini pia kama una rafiki yako, ndugu yako yuko nje ya nchi, unaweza kumwambia acheki website yetu ambayo ni www.galaxyfm.co.tz. Anaweza kutupata loudly and clear. Naam, hii ni The Planet. Kipindi ambacho tunazungumzia story tofauti tofauti kuhusiana na burudani, kuhusiana na mastaa ambao wana kiki na wana story mbalimbali hapa Tanzania. Kipindi hiki kinaruka kutoka mida hii mpaka mida ya jioni pale saa 10. Utakuwa na mimi presenter wako Eli Msigwa aka BIG. Naam, basi story kubwa iliyo kiki katika wiki hii katika The Green Light ni story ambayo Marioo alikuwa akizindua albamu yake kubwa kabisa katika ukumbi mkubwa pale Dar es Salaam, ukumbi wa Mlimani City. Watu kadhaa walikuwepo, mastaa na watu mbalimbali walialikwa from Tanzania na nje ya nchi. Basi mimi nilipata wasaa wa kupiga story na Marioo na akatuambia vitu kadha wa kadha. Basi baadaye hapo utapata nafasi ya kumsikiliza Marioo mwenyewe nikiwa nimemhoji maswali mbalimbali. Naam. Sasa hivi tupate kusikiliza nyimbo ambayo imebeba albamu hiyo ya Marioo. Naam, DJ Virus atatupa burudani alafu tutarudi tena hapa tukipiga story mbalimbali. Kama unataka kutufikia, unataka kutuambia chochote, basi ni cheki kwa peji yangu ya Instagram, tuma ujumbe pale, naenda kwa jina la Macho BIG. Instagram, pia Facebook na pia Twitter unaweza ukatucheki. Let's go.
Zaidi ya entertainment kuna kipindi kingine unaweza?
Yeah, kipindi cha asubuhi maybe.
Habari?
Habari pia naweza.
Unaweza kusoma habari?
Ngoja niongee naye kitu big big. Kwa mfano mimi naye tunafanya kipindi cha jioni. Mimi na wewe tu. Be flexible.
Yaani relax. Assume sisi hatupo.
Yeah.
Nyie ndio mko studio.
Sasa sisi mimi ndio tuko studio sasa.
Ndio.
Sogelea tu mic. So usiogope wewe. Bigi bigi mbona sisi tunafanya kama vitu kama hivi.
Yeah.
Bwana inakuwaje bigi?
Niko poa.
Bwana leo nimepita pita huko mtaani katika namna ya kushangaza sana. Bwana wewe ushakutana na haya mambo ya plate number, watu wana askari bwana wanatoa ile mambo yao bwana. Hivi ile issue imeanzaje ile issue? Maana mimi nimekuwa mgeni ghafla tu, nimekuja na si unakumbuka ile hapo chini hapo tu watu wanapaki magari hapo.
Ndio.
Nimekuta hapo askari wamejazana, watu wanatolewa nini sasa sijaelewa, nikapata mgagaziko. Sasa nimepanda hapa juu kwenye kipindi nikasema ili Bigi atakuwa nalijua kwa sababu Bigi ni msanuaji ujue ana.